Wamekamatwa na jeshi la polisi, huku wengine wakiwa ni raia wa Tanzania.
Niwahakikishie Watanzania kwamba siku zote huwa wanasema kufanya uhalifu kwa Mtanzania ujue kwamba italipa. Kwa hiyo mwisho wa siku damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi. Kwa hiyo waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima. Wengine tulipambana nao wakaona wameshindwa, wakakimbilia Msumbiji. Kwa hiyo kule wameungana na wenzao, kwa hiyo wanajaribu kurudi nyumbani. Hii na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kabla hawajarudi, kama wakirudi basi tutawashughulikia, na kama watabaki huko tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hata wakienda Msumbiji, wakienda Kenya, wakienda Burundi, wakienda wapi watakuwa salama. Jambo kubwa ni kuacha uhalifu, lakini kwa sababu wamefanya matukio mengi ya hovyo hovyo kule Msumbiji, ninaamini kwamba mwisho wa siku haki itatendeka, watakamatwa na watapelekwa mahakamani.
Jeshi la polisi linahusisha magaidi hao na wale waliohusika katika mauaji huko Kibiti mkoani Pwani zaidi ya miaka 3 iliyopita. BBC imeongea na baadhi ya wakazi wa Kitaya, wametueleza kuwa bado wapo kwenye taharuki, maana baadhi yao wamepoteza wapendwa wao katika uvamizi huo.
Nataka familia yangu, nataka familia yangu ikiwa hai, nataka familia yangu. Sababu hataki kurudisha familia yangu mpaka sasa hivi. Siku ya saba sasa hivi familia yangu inashindwa kushughulikia familia yangu.
Wewe hukuwa eneo hilo, uliwaona pengine kwa namna moja nyingine hao walioingia na kufanya uvamizi?
Mimi nilikuwepo. Ndio naomba kabisa sana kwa sababu sasa hivi mimi sio vizuri, lakini mimi nishachoka kuishi, mimi sitaki tena. Nataka familia yangu.
Unawajua waliofanya kitu hicho? Inasemekana ni vikosi vya kigaidi.
Sana. Mimi sina cha kuzungumza chochote sababu nimeongea na familia yangu, walikuwa kwa salama mpaka mwishoni, nilikuwa naongea na familia yangu, kwa hiyo sina kuongea kibaya ubaya wote kuhusu wale watu. Unaona? Ndugu yetu ametekwa, mtoto wangu mimi miaka 2 na miezi 9 amemchukua na mke wangu mpaka sasa hivi naongea familia yangu anakaa porini siku zote, mimi hata nitaanza kuwewe na hata mimi nikifa yeye amehusika vile vile. Mimi siwezi kuishi bila familia yangu. Nataka familia yangu.
Wakazi hao wanasema wamejawa na hofu, kitu ambacho kinawalazimu baadhi yao kulala porini.
Ukipata chance unaweza ukakaa nyumba ambazo zipo karibu na pori au la wengine unaweza ukalala hadi porini. Kwa hivyo hata mimi ni miongoni mwa watu hao ambao time wanalala wanavizia wanalala ndani, muda akiona grupu la watu ambao wanashawishika wanalala porini.
Tanzania iliwahi kutuma jeshi katika maeneo ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kufanya msako wa magaidi hao ambao inasemekana wametokea kaskazini mwa Msumbiji, huku wiki kadhaa zilizopita baadhi ya video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha magaidi hao wakivamia kijiji hicho.